Crazy Rocket now available on PMBet.
Wametengeneza hiyo hamu na ushawishi kwa mastaa wakubwa kuona haja ya kushiriki kwa ajili ya kuchangia masuala ya afya na mambo mengineyo. Kwa hiyo nadhani kuna nguvu kubwa ambayo waandaaji wanaifanya kutengeneza ili tamasha kuwa utamaduni na kwa kiasi kikubwa inazaa matunda.
Charles, wewe ulikuwa timu gani? Kibwana ama Shomari? Kibwana ama Job?
Ya, kwa nafasi yangu mimi timu zote zilikuwa ni zangu kwa sababu mimi nipo katika upande wa timu ya maandalizi. Sasa ukishaonesha upande maana yake tayari mgongano wa kimaslahi. Hapana, hapana. Mimi kwa upande wangu mimi timu zote ni za kwangu.
Goli hizi ambazo tumezishuhudia ulizitarajia kwa zile tambo ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni?
By the way sikuzitarajia kwa sababu ukiangalia setup ya timu Kibwana ilivyokuwa, of course ilikuwa na watu wengi ambao kiasili ni walinzi. Sasa unapojikuta inafungwa goli 6, maana yake standard waliotengeneza timu Dickson Job ilikuwa kubwa sana katika mchezo wa leo, na ndio maana unaona goal difference imekuwa ni kubwa, na of course inaweza ikawa ni matokeo mabaya zaidi kwa timu Kibwana katika mapambano haya, kwa sababu ukiangalia timu Dickson Job, huu ni ushindi wa kwanza ndani ya dakika 90 wanaupata dhidi ya timu Kibwana. Mchezo wa kwanza timu Dickson Job alipoteza. Mchezo wa pili timu Kibwana wakapoteza lakini kwa mikwaju ya penalty. Leo ndio unaona kwa kiasi kikubwa tofauti kubwa ya mabao. Kwa hiyo inaonekana timu Dickson Job walijitazama katika matamasha mawili yaliyopita, wapi walipokosea na wakaimarisha zaidi. Na bahati mbaya ni kwamba Kibwana wachezaji wake wawili nyota ambao pengine wangeweza kutengeneza utofauti wa mchezo, Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum, kwa bahati mbaya kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao walishindwa kuhudhuria. Kwa hiyo nadhani kwa namna moja kuwakosa hao watu wawili imechangia kwa namna moja au nyingine kuidhoofisha timu Kibwana.
Shukuru sana.
Asante sana.